Ninaitwa Kasisi Kanoni Ezra Charles Machasa. Nafanya kazi na Kanisa Anglikana Diocese ya Rift Valley Manyoni, lakini pia nafanya kazi kwenye idara ya maendeleo. Sisi kama diocese kazi yetu kubwa ni kumhubiri Kristo, na tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea kuhubiri kwa nguvu na hata kuyafikia maeneo ambayo kwa sehemu kubwa injili ilikuwa bado haijafika, na sasa tunayo idadi kubwa ya Wakristo ambao sasa wamejiunga na kanisa letu Anglikana katika diocese yetu. Na sambamba na hilo, hatujaishia tu kuhubiri injili, lakini tunaamini kwamba injili huwa lazima iwe katika hali ya ukamilifu, kwa maana ya kwamba tumhudumie mtu katika hali ya ukamilifu kimwili na kiroho. Sasa kupitia huduma za kimwili tunazo taasisi zetu. Tuna taasisi huko Kilimatinde. Moja tuna shule ya sekondari ipo Kilimatinde, lakini pia tuna shule ya msingi ya English Medium, lakini pia tuna chuo chetu cha Biblia Kilimatinde, lakini pia tuna chuo cha uuguzi na tuna hospitali huko Kilimatinde. Taasisi hizi zinatusaidia moja, kupata kipato, lakini pili tunawahudumia watu sasa na tunatatua mahitaji ya watu. Sambamba na hilo, kwenye idara ya maendeleo tunajitahidi sana kuwahamasisha watu na hasa kuondokana umaskini, kwa sababu kwenye diocese yetu tuna kauli mbiu. Kauli mbiu inasema ondoa tegemezi na weka kujitegemea, au anza kujitegemea. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutumia miradi mbalimbali ili kuhamasisha watu, kuwajengea uwezo watu, na tuna miradi mitatu ambayo tunaitekeleza. Wa kwanza tuna mradi unaitwa CCMP. Mradi huu kazi yake kubwa ni kutoa mafunzo kwa watu ili waweze kujitambua na watumie rasilimali na fursa zilizopo katika mazingira yao ili kuondokana na umaskini. Na kwa sasa tupo kwenye vijiji 23, na kupitia elimu hii tumeona watu wengi wakifunguliwa na watu wengi wakiboresha maisha yao kwa kutumia rasilimali walizonazo. Lakini pia kupitia mradi huu wa CCMP tumeona mabadiliko makubwa ndani ya makanisa yetu. Moja, tumeona idadi ya watu wakiongezeka, lakini pili, tumeona matoleo kwa maana ya sadaka zikiongezeka, na tumeona hata makasisi ambao wanaishi katika mazingira yale sasa wanayo furaha kubwa, maana sasa kuna kipato cha kutosha. Lakini pia kupitia mtu mmoja mmoja tumeona namna ambavyo watu wamehamasika, wameshaelewa kwamba wanaweza kufanya nini kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Lakini pia tuna mradi wa pili ambao tunautekeleza, unaitwa mradi wa pamoja. Mradi huu unahusiana na uundaji wa vikundi vya kuweka na kukopa. Na mpaka sasa tuna jumla ya vikundi 159 vyenye jumla ya wanachama 1842. Na sasa kupitia vikundi hivi vya kuweka na kukopa tumeona kipato cha mtu mmoja mmoja kikiinuka, na tumeona namna ambavyo watu wanashuhudia namna ambavyo vikundi hivi vinawasaidia. Wengi wamekuwa na uwezo wa kusomesha watoto wao, wengi wamekuwa na uwezo wa kulipia gharama za matibabu, lakini wengi wamekuwa na uwezo wa kuanza shughuli za ujenzi wa nyumba za kudumu kupitia vikundi hivi vya kuweka na kukopa. Huo ni mradi wa pili ambao pia tunautekeleza katika dayosisi yetu. Tuna mradi wa tatu unaitwa mradi wa mazingira. Lengo la mradi huu ni kutoa elimu kwa watu ili waweze kutunza mazingira, na hasa mazingira yanayowazunguka katika maeneo yao, basi waweze kuyatunza ili kuweza kuepusha majanga ya asili. Na mambo ambayo tunayafanya kwenye mradi huu wa mazingira, jambo la kwanza tunahamasisha watu wajenge majiko banifu. Majiko banifu ni majiko ambayo yanatumia kuni kidogo. Kwa hiyo kama mtu anatumia kuni kidogo, maana yake ni kwamba itasaidia kutokukata miti mingi. Kwa hiyo tunahamasisha Watu wajenga hayo majiko banifu ili kuepusha ukataji wa miti ovyo. Lakini jambo la pili, tunahamasisha watu kutumia vibuyu chirizi maji, yani zile ndoo za maji tiririka. Wanapotoka huko chooni basi waweze kunawa mikono ili kujiepusha na magonjwa ya milipuko. Lakini jambo la tatu ambalo tunalifanya kwenye mradi huu wa mazingira, tunawezesha watu kuwapatia sola. Sola kwa maana ya umeme jua, na hasa maeneo ambayo umeme wa taifa haujafika huko. Kwa hiyo tunawapatia sola kwa lengo la kuwasaidia kupata mwanga wakati wa usiku, na wanapopata mwanga maana yake ni kwamba watoto wanakuwa na uwezo wa kujisomea usiku, lakini pia inasaidia kwa ajili ya mambo ya ulinzi, lakini pia hata shughuli za kiuchumi. Sasa wamekuwa na uwezo wa kufanya kazi hata wakati wa usiku. Lakini kwenye mradi huu wa mazingira pia tunahamasisha upandaji wa miti, na mwaka huu tunapanda miti 6,000 kwenye dayosisi yetu, aina ya miembe lakini pia mikorosho, na yako baadhi ya maeneo ambayo tumeshayaainisha tayari ambayo tutapanda miti kwa wingi ili pia kusaidia hao wananchi kwanza kupata kipato, kwa sababu aina ya miti ambayo tunaipanda ni inaleta fedha. Kwa hiyo itasaidia watu kupata kipato, lakini pia itatunza mazingira katika maeneo yao. Lakini kwenye mradi huu wa mazingira, jambo jingine ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kwamba tunaunda vikundi pia vya wanajamii wenyewe, sasa kuhamasishana wao kwa wao, yaani vikundi ambavyo vinakuwa vinatembeleana, wanatiana moyo na kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu mazingira. Lakini pia kwenye mradi huu wa mazingira tuna programu ya kuchimba visima na tumeshachimba tayari visima viwili ambavyo tunamshukuru Mungu kwamba vimetoa maji kwa wingi eneo la Kitalalo na Udimaa, na visima hivyo vitasaidia sana wanajamii, lakini pia visima hivyo vitakuwa sehemu ya kipato katika kanisa letu na hasa dayosisi yetu ya Rift Valley. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya miradi hii mikubwa ambayo tunaifanya, na kwa ujumla dayosisi yetu tunaona inasonga mbele, inapiga hatua sana, na hasa inapotekeleza hii miradi, na pia tunaona kwamba hata hali ya uchumi inabadilika kwa kweli. Tumekuwa na uwezo wa kulipa makasisi wetu, tofauti kabisa na dayosisi zingine. Sisi tunalipa makasisi wetu kutoka ofisi kuu kwa sababu tuna miradi ya kutosha. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kanisa kuanzisha miradi ili kujitegemea kiuchumi kwa lengo la kujitegemea au kutegemeza utume. Zamani tulitegemea wazungu watusaidie, lakini sasa wazungu hawapo. Kwa hiyo tuna kila sababu au kanisa lina kila sababu sasa kuanzisha miradi kwa lengo la kutegemeza kanisa, kwa maana kuwezesha kanisa kuwa na kipato ili kuendeleza utume, kwa sababu bila fedha hatuwezi kupeleka Injili. Na ndio maana unaposoma katika waraka kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 15 anasema kwamba wataendaje wasipopelekwa? Sasa hao wapelekwa lazima watumie fedha. Na sasa kama kanisa halina fedha, maana yake uwezo wa kuinjilisha haupo tena. Na mhubiri amesema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, kwa maana ya kwamba tukitaka kufanya chochote lazima tuwe na fedha. Kwa hiyo kanisa liliishi kwa kutegemea misaada, lakini wazungu sasa hawapo, lazima kanisa lisimame kwa miguu yake lenyewe. Na ili iweze kusimama kwa miguu yake lazima kuanzisha miradi ambayo itaimarisha uchumi ndani ya makanisa yetu. Tuna mradi wa hosteli nzuri ya kisasa na ina kumbi nzuri za mikutano, lakini pia semina mbalimbali, lakini pia tuna vyumba vizuri vya kulala, vyumba vizuri mno. Na nafikiri kwenye wilaya hii ya Manyoni hosteli yetu inaweza kuwa namba 1 kwa ubora na uzuri uliopo katika hosteli yetu. Na kupitia hosteli hii tunamshukuru Mungu kwamba tunapata kipato cha kutosha kwa ajili ya shughuli za kidayosisi. Kwa hiyo pia nitumie fursa hii Kuwaalika watu mbalimbali ambao wanafika Manyoni, tafadhali basi mtumie fursa hiyo kuja hapa kwenye hosteli yetu kwa ajili ya kupumzika, na bei ni nafuu kabisa. Lakini pia tuna shule ya chekechea mahali hapa ambayo inafanya vizuri sana, na kwa mwaka jana kwa shule za chekechea hapa Manyoni basi ilishika nafasi ya 3. Kwa hiyo unaona namna ambavyo pia shule yetu ya awali namna ilivyo inafanya vizuri sana kwa upande wa kutoa elimu na ina kiwango cha hali ya juu sana. Karibuni pia muweze kuleta watoto wenu. Wito wangu kwa Wakristo wa Kanisa Anglikana Diocese ya Rift Valley ni kwamba lazima tukubali mabadiliko haya, kwamba kanisa kwa sasa liko mikononi mwetu, yaani haliko tena mikononi mwa watu wengine. Yaani tayari injili lazima tuibebe sisi wenyewe. Sasa tunaibebaje? Lazima tukubali kujitoa. Kwanza kutoa muda wetu, lakini pili kutoa fedha zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini pia Wakristo kuwa tayari kila mmoja kwenye parishi yake, kwenye kanisa lake, kuwa tayari kuanzisha miradi ili kulifanya kanisa liwe na nguvu ya kiuchumi. Huo ndio wito wangu.